Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu na mpenzi wa channel ya Tiba Fact Online TV. Katika chaneli hii utapata fakti za ukweli, utapata tiba za kweli zenye uhakika, sio zile za ujanja ujanja. Mtu anakwambia, anakuelekeza tiba mbili, tiba tatu, afu anakuambia bwana, basi utanipigia simu au njoo ofisini. Mimi hiyo nataka umalize mwenyewe, na kuelekeza mwanzo mpaka mwisho, unaelewa mwenyewe na unaenda kujifanyia mwenyewe. Mimi usinifuate inbox kuniambia shehe, sasa nataka maelezo ya ziada. Yaani kile nilichokufundisha hapa ndivyo kilivyo, hivyo hivyo nimemaliza. Sihitaji mtu anitafute inbox kusema kwamba shehe, nahitaji maelezo ya ziada, nimeangalia darasa yako hivi, nipe, hebu nieleweshe vizuri. Hakuna maelezo mengine nitakayokupa zaidi ya haya unayosikia hapa, isipokuwa ukija inbox niulize swali lingine au kuna sehemu ambapo hujapaelewa, hapo tutakwenda vizuri. Lakini kama maelezo haya haya niyarudie tena kule inbox wakati nimekuambia nimemaliza hapa, basi hapo utakuwa haujakuwa sawa, kwa sababu mimi sihitaji mtu anitafute inbox kwa ajili tuyajenge mambo mengine, labda uje na shuhuda zingine tutajenga, lakini sio kwa issue kama hii ya kusema kwamba tufafanuliane tena haya haya, kwa sababu kuna watu wamezoea kwamba wameshazoea kumsikiliza mtu au kumuona mtu anakuhadisia, anakupa dawa hii bwana, dawa hii natibu hivi, natibu hivi, natibu hivi, ila hakwambii natibuje. Alafu anakuambia sasa bwana, ukitaka kufahamu vizuri nipigie simu kwa namba hizo hapo. Sasa mimi hiyo hamna, mimi nakuelekeza mwanzo mwisho, ndio maana ikaitwa Tiba Fact. Maana yake ni upate zile fact za uhakika, pointi za uhakika ambazo ukianza kuzifanyia kazi unakwenda kupata matokeo moja kwa moja. Ndio maana ya Tiba Fact. Kwa hiyo hapa ni utajifundisha tiba za kweli zenye uhakika. Sasa kama ndo mara ya kwanza kutazama video hii, hii ni sehemu ya pili ya faida za mti wa mbuyu. Tumeshaeleza sehemu ya kwanza. Kama hujaitazama video hii unaweza ukaifuatilia then ukaenda ukajifundisha mambo mbalimbali. Tumejifundisha mambo mengi, kuna kutibu matatizo ya kulishwa nyama za uchawini usiku, unawezaje kujitibia tatizo hilo, kumfungua mtu aliyefungwa kauli asiweze kuzungumza. Vile vile kuna mambo mbalimbali tumejifundisha huko katika sehemu ya kwanza, kuongeza kinga mwili, kutibu maradhi ya ngozi na mambo mengine mengi, lakini hayo yote yako sehemu ya kwanza. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kutazama chaneli hii na video hii, basi ipo video namba 1, unaweza baada ya kumaliza hii kutazama, tazama hiyo video namba 2 itakusaidia, namba 1 itakusaidia sana. Hii ni sehemu ya pili ya faida za mti wa mbuyu. Sasa miongoni mwa faida za mti huu bwana, una uwezo wa kutibu ganzi sugu. Kuna ganzi ile ya kawaida inakuja baadaye inapotea, inakuja inapotea, ikipatiwa dawa inapona. Ila kuna mwingine ameshatumia dawa, akatumia dawa, akaelekezwa dawa na dawa na dawa na dawa, hajapona. Ganzi ina miaka, sio ina mwaka, ina miaka, inamsumbua, hajapona. Hapa ndo tunaizungumzia hiyo. Sio ganzi ya miezi miwili, miezi mitatu, hiyo haijawa sugu. Ganzi ikifikisha miaka miwili, hapo ndo tunasema hiyo ganzi ni sugu, au mwaka mmoja. Sasa hii ganzi sugu ndo tunaizungumzia. Vile vile na ule ugonjwa wa kuparalyze upande mmoja. Unakuta mtu ameparalyze mkono na mguu upande mmoja. Huu ugonjwa mara nyingi unasababishwa na majini. Na sasa wale majini wa chooni wale kina hubuthi na walhabaithi. Waislamu watakuwa wanamfahamu. Na ndio maana dua ya kuingia chooni, unapotaka kuingia chooni, kabla hujafika katika ule mlango wa kuingia chooni, kuna dua unatakiwa useme pale. Utasema Allahumma inni a'udhu bika minal hubuthi wal habaithi, kwamba najikinga kwa Mwenyezi Mungu na mashetani wawili ambao ni hubuthi na alhabaithi. Hao ni majini wawili, kuna wa kike na wa kiume. Sasa hawa majini kazi yao kubwa, wao huwa wanakaa chooni. Lakini vile vile unapoingia chooni ukawa uko kichwa wazi, hujafunika kichwa au hujasoma dua, maana ukisoma dua yule jini anakupisha, anaondoka, wewe utaingia mule, utafanya shughuli zako, ukimaliza ukitoka naye anaingia, maana ndo makazi yake. Anapenda kukaa chooni, anapenda kukaa majalalani, na anapenda kukaa manjia panda na kwenye miinuko ya milima. Na hawa ndo majini wanaotumika zaidi kusababisha zile ajali zinazotokea katika mitelemko ya milima au miinuko ya milima. Ukisikia daga limedondoka sehemu hiyo, jini aliyehusika sana ni huyu hubuthi au alhabaithi. Na hawa majini wana sifa ya kuwa na kiungo kimoja kimoja. Anakuwa na jicho moja, pua tundu moja, mkono mmoja, mguu mmoja. Ndio maana ukiingia chooni bila dua au bila kufunika kichwa, kwa sababu yeye ni kipofu pia, anakuwa na asili ya kuwa haoni. Kwa hiyo unapoingia chooni bila kuwa na dua au chochote, basi akihisi kama kuna mtu kaingia chooni, huwa ana asili ya kupapasa kama vile anamtafuta. Kwa hiyo pale unapokuwa umechuchumaa wewe labda au unaoga, akikushika tu nywele akakugusi, basi wewe una paralyze upande mmoja, na maana anakufananisha na vile alivyo yeye. Kwa hiyo hii ndio inakuletea ule ugonjwa wa kuparalyze, na ndio maana utakuta ugonjwa wa wengi waliupata waliupatia chooni, yani alidondoka chooni. Kwa hiyo ukishadondoka chooni, kinachofuata utapooza upande mmoja, na muda mwingine nani mdomo utakwenda upande. Kwa hiyo hii ni kukufananisha wewe ufanane na yeye. Sasa hii tiba tunawazungumzia hawa majini ambao wanasababisha hili tatizo la kuparalyze upande mmoja na ganzi iliyosugu. Ikiwa una tatizo hili mojawapo au yote mawili, fanya yafuatayo kupitia mti wa mbuyu. Utatafuta mafuta ya mbuyu. Nimeshasema mafuta haya, nimeeleza namba 1. Haya mafuta yanapatikana katika maduka ya dawa za asili au zile dawa za Kiarabu. Ukifika kwenye duka mwambie nahitaji mafuta ya mbuyu. Utachukua mafuta ya mbuyu, alafu utamwambia kupatia na mafuta ya nyongo. Mafuta haya ya nyongo yana rangi ya kijani, alafu yanahifadhiwa kwenye vichupa vidogo vidogo. Na asili ya mafuta haya yanatokea nchini Kenya. Kwa wale wanaoishi Kenya ni fursa kubwa kuyapata mafuta haya. Lakini Tanzania pia yapo, Uganda yapo, Kampala, huko Rwanda, Burundi, pia na maeneo mengine yanapatikana kwa wale wanaouza zile dawa za asili ya Kiarabu. Aha, sasa ukishapata mafuta ya nyongo utatafuta na dawa inaitwa halimiti. Hii dawa pia na yenyewe inapatikana katika maduka hayo hayo ya dawa za asili ya Kiarabu, na ni dawa ya asili ya Kiarabu hii. Utaambiwa kupatie dawa inaitwa halimiti. Kisha utatumia kuzichanganya hizo dawa zako. Kwa hiyo mafuta yote utamix pamoja, alafu na hiyo halimiti utatia ndani yake. Kisha mchanganyiko huo utakuwa unatumia kwa kuchua eneo lililoathiriwa na ugonjwa wa ganzi au wa kuparalyze upande mmoja. Kwa hiyo unakuta kabla hujamchua, lakini unatakiwa umkande kwanza kwa maji ya vuguvugu ili kuisisimua ile misuli ya eneo lile. Yaani kama imepoa au imelala basi iamke, afu baadaye ndo unatumia mafuta, mchanganyiko wa mafuta unamchua katika hilo eneo lenye athari ya ugonjwa huo. Hapo utafanya hivyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 21 mpaka 28, mambo yatakaa vizuri. Hata kama alikuwa hawezi kukunja mwenyewe mguu, ataanza kukunja yeye mwenyewe. Lakini vile vile faida nyingine ni kuondoa mawe kwenye figo na kusafisha mfumo mzima wa mkojo. Kuna wakati mtu anapata maradhi ya vijiwe kwenye figo, na hii inatokana na vyakula tunavyokula. Mfano mzuri ni kwa wale wameshawahi kumchinja kuku wakamshughulika mpaka masuala ya upishi. Kuna kiungo kinaitwa firigisi katika mwili wa kuku. Ile firigisi kazi yake huwa ni kukusanya zile takataka zilizoshindikanika kumeng'enywa na utumbo wa kuku. Kwa hiyo unakuta kama ni michanga, sijui ni vinini, vichupa vinini, vyote vitakwenda kwenye firigisi. Na ile firigisi ukiipasua utakuta kuna mchanga mwingi. Sasa ile firigisi ndio inafanyaga kazi kama figo. Kazi yake ile ni kuchuja vile vitu visivyohitajika katika mfumo wa chakula, vinahifadhiwa pale. Chakula chenye kinahitajika ndicho kinakwenda kwenye mfumo wa nini? Mfumo wa damu. Kwa hiyo na mwanadamu vijiwe Takataka mbalimbali zisizohitajika katika mfumo wa damu zinachujwa kwenye figo. Sasa ile figo huwa inakusanya inakusanya inakusanya, inafika kipindi mpaka inajaa. Kakishajaa kale kanavimba. Kakishavimba ako kana kuvihifadhi vile vitu, kana uwezo wa kupasuka au kuvimba kwake tu kukawa ni kukusababishia maumivu makali. Unakuta unaumia sana tumbo la chini ya kitovu. Na figo zipo mbili, inaweza ikawa mkono wa kulia au mkono wa kushoto. Kwa hiyo yawezekana ukaumia sehemu yoyote. Kama ni figo ya kulia imeathirika, basi sehemu ya kulia chini ya kitovu itakuwa inauma zaidi. Kama ni mkono wa kushoto au figo ya kushoto ime nani, itakuwa hivyo. Kwa hiyo sasa dawa yake ni kwenda kuondosha. Kwa hiyo dawa hii inaweza ikaenda kupasua vile vijiwe, vinapasuka pasuka na vinaondoshwa katika mfumo mzima wa nini, wa mwili. Na dawa hii pia nimeshaifundisha katika mti wa Lufyambo. Video ya Lufyambo nimeshaielekeza, Lufyambo msikesike. Kama haujai kuitazama video hii, unaweza ukaenda kutazama katika chaneli hii mti wa Lufyambo, maajabu ya mti wa Lufyambo. Katazame video zile nilizoziweka kati ya namba 1 na namba 2, basi utaweza ukajitibia tena tatizo hili la vijiwe kwenye figo. Lakini hapa na mti wa mbuyu unafanya kazi kama hiyo hiyo, ila ni utofauti tu wa miti na mfumo. Hapa utakachokifanya, unatakiwa uchukue magome ya mti wa mbuyu, kisha uyakatekate, alafu uyachemshe vizuri katika jiko la moto. Baada ya kuchemka vizuri na kupoa dawa yako, mgonjwa atakuwa anatumia kunywa glasi moja asubuhi na glasi moja jioni, na atafanya hivyo kwa muda wa siku 14 mpaka 21. Lakini pia kule kwenye Lufyambo nimeeleza tofauti kidogo, kuna namna ya kuiloweka ikae ndani kama siku 3 ndani ya maji, mizizi zake, then mtu anatumia kunywa. Lakini maelezo marefu yapo kule. Ukirudi katika ule video utaangalia vizuri nilivyoelekeza namna hiyo. Kwa hiyo hapa mfumo wake ndio huo. Lakini vile vile faida nyingine, mti huu bwana unaweza kutibu vidonda vya tumbo sugu na typhoid. Vidonda vya tumbo vilivyo sugu na typhoid. Sasa kuna vidonda sugu. Vidonda sugu ni vile vidonda ambavyo mtu ameshakatiwa tamaa. Yaani vimeshamuuma, vikamuuma, akakaa navyo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka mwingine mpaka akakata tamaa. Vidonda vya tumbo vinapona, lakini wengi wanasema vidonda vya tumbo huwa haviponi, lakini mimi nasema vidonda vya tumbo vinapona. Hata mimi mwenyewe niliwahi kupitia mtihani huo miaka 3, lakini baadaye nikatumia dawa na nikapona. Na saizi tunavyozungumza hivi unanisikiliza, niko vizuri. Kila kitu ambacho asichokula mgonjwa vidonda vya tumbo mimi nakula. Isipokuwa tu vile vyakula ambavyo Mwenyezi Mungu ameniamrisha nisivitumie, hapo ndipo siwezi kuvitumia. Lakini mgonjwa vidonda vya tumbo, wali anaweza asiweze kula, sijui maharage, dagaa, machungwa, malimao, hivi vitu anaweza asiweze kuvitumia, nyanya asiweze kuitumia, lakini mimi vyote hivyo natumia na sina shida yoyote. Kwa hiyo nimeshapona, namshukuru Mungu kwa hilo. Sasa ukitaka kutibu vidonda vya tumbo au ugonjwa wa typhoid utafanyeje? Utachukua majani ya mbuyu kisha uyakatekate vizuri, kisha utayachemsha katika jiko la moto. Baada ya dawa hiyo kuchemka vizuri, mgonjwa atakuwa anatumia kwa kunywa glasi moja asubuhi na glasi moja jioni. Atafanya kwa muda wa siku 14 mpaka 21 mpaka mwezi mzima. Na vile vile dawa hiyo hiyo ukifanya hivyo hivyo, kama una typhoid ndani ya tumbo lako litakuwa ni lenye kuondoka. Sababu typhoid na yenyewe pia inakuwa inachangia sana maumivu ya tumbo, na typhoid ikizidi zaidi huwa inatoboa mpaka vidonda. Kwa hiyo miongoni mwa sababu za kupata vidonda vya tumbo ni pamoja na ugonjwa wa typhoid. Typhoid usipoitibu mapema, basi inaweza ikakuletea vidonda vya tumbo siku za mbele, kwa sababu na yenyewe huwa inakula utumbo. Inafika kipindi mpaka utumbo unajikunja. Typhoid hiyo hiyo huwa ina sababu. Kwa hiyo ndio maana hapa tumeeleza kwamba unaweza ukajitibu vidonda vya tumbo na typhoid sugu. Kwa njia ni hiyo hapo, unaweza ukatumia na Mungu akakufanyia wepesi na akakubariki sana. Faida nyingine ya mti huu bwana ni kukomaza mbegu za kiume na kuziboresha, mbegu za kiume na za kike. Kwa wanawake unakuta anakuwa anatoa vile vijima hivi inakuwa ni vidogo vidogo, yani havikomai, vinakuwa ni vidogo vidogo ambavyo ikifika mwisho wa mwezi vinaweza hata asiwezi kwenda mwezini. Kwa anakuwa ni ile tatizo la hormone imbalance. Anaweza akaenda mwezini akatokwa na damu ndogo au damu chache, Au kitone kimoja tu kikadondoka ndio imekwisha. Au akakaa miezi 3 mpaka 6 mpaka 8 hajaenda mwezini. Hii ni tatizo la hormone imbalance. Lakini vile kwa wanaume anaweza akawa ni mtu mwenye anatoa zile mbegu lakini mbegu zinakuwa hazijakomaa. Na mwanaume akitoa mbegu ambazo hazijakomaa hawezi kutungisha mimba. Kwa anaweza akaishi na mwanamke miaka 20 lakini hawajawahi kupata ujauzito. Na bahati mbaya wanaume wengi wanawasingiziaga wanawake kwamba ndio wenye matatizo ya uzazi. Lakini shida hata kwa wanaume ipo. Mwanaume akiwa anakojoa mbegu ambazo hazijakomaa hana uwezo wa kutungisha mimba mwanamke yoyote. Ndio maana unakuta mtu akakaa na mwanamke miaka 5 hajapata mtoto, akasema labda mwanamke ana matatizo, akamwacha. Baadaye yule mwanamke akaenda akaolewa sehemu nyingine, akakaa mwaka mmoja akapata mtoto. Alafu yeye kule akaendelea kuishi na wanawake wengine na hajapata mtoto. Kwa hapa shida inakuwa ni nani? Ni mwanaume. Kwa hiyo watu wanaume wasikalili kwamba wenye matatizo ya uzazi ni wanawake. Sasa hivi hata wanaume wana matatizo hayo. Kwa hiyo inshallah ukihitaji kujitibia tatizo hilo utatumia majani ya mbuyu. Hayo majani ya mbuyu utakuwa unayachemsha vizuri katika maji, kisha mgonjwa anakuwa anatumia kunywa glasi moja asubuhi na glasi moja jioni na mchana vile vile. Unaweza kufanya kutwa mara tatu kwa muda wa siku 14. Hii inakwenda kuboresha na kusaidia kukomaza mbegu. Utashangaa sana, ni kama chai fulani hivi unaitumia wewe kunywa, lakini ndio yenye faida hiyo hiyo. Na hii kazi inafanywa na majani ya mpela pia. Itakuja kufundisha siku za mbele huko faida za mti wa mpela. Mpela una uwezo kutibu mpaka ugonjwa ule wa uhanisi. Tutakuja kuelezana huko mbele mwisho, Mwenyezi Mungu akijalia. Wewe endelea kuifuatilia chaneli hii. Kuna vitu vingi vizuri vinakuja ambavyo wewe mwenyewe utanufaika navyo sana hapo nyumbani. Utafurahi sana kuifuatilia chaneli hii na wala hautojutia hata siku moja kutumia bando katika chaneli hii, kwa sababu mimi nakuletea fakti za uhakika na zenye kukusaidia wewe hapo nyumbani. Kwa hiyo tutakuja kuelezana faida kupitia mti wa mpela. Kwa hiyo hii pia inatumika kukomaza mbegu. Kama unatoa mbegu ambazo hazijakomaa au umekwenda kwa daktari akakwambia wewe mbegu zako zinatokwa lakini hazikomai, zinakuwa hazijakomaa, basi rudi nyumbani katafute majani ya mti wa mbuyu, tumia kwa kutengeneza utaratibu, kunywa kwa muda wa siku 14 mpaka 21, afu rudi tena kwa daktari mwambie nipime tena. Atakwambia mbona iko vizuri saizi. Na utashangaa hata kama mlikuwa mna miaka kadhaa hamjapata mtoto, ghafla mkianza kushiriki na mkeo, kama yeye mkeo hana shida hiyo, basi utakuta mtoto anapatikana. Na yeye kama ni mwanamke ana shida vile vimayai vinakuwa vikomai au vinakuwa ni vidogo vidogo, basi utashangaa hata ile mfumo wake wa hedhi unabadilika, anakuwa anakwenda mwezini vizuri, damu inatoka kiasi, si nyingi sana wala si chache sana, vile vile hapitishi mwezi. Kwa hapo mtoto atapatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile faida nyingine ya mti huu bwana ni dawa nzuri kwa walemavu wa ngozi, albinism. Mwanzoni katika sehemu ya kwanza nilieleza kupitia mti huu una uwezo kujitibu maradhi yote ya ngozi. Lakini hapa kama utatumia mafuta haya ya mti wa mbuyu kwa mgonjwa wenye ile hali ya ulemavu wa ngozi, albinism, basi itakusaidia kukukinga na mionzi ili isiharibike ile ngozi yako kwa jua. Maalbino, ukimwona albino imenawili, huwa wana mafuta yao maalum, na yale mafuta chupa moja inauzwa mpaka shilingi 80,000, na ile chupa anaitumia kwa mwezi huu mmoja. Kwa hiyo ukiwa maskini maskini ndio ile utakuwa tuko na vidonda mara nini mara hivi mara ngozi imebabuka mara imeungua. Lakini albino mwenye anakuwa anajielewa na ana uwezo, lazima atumie yale mafuta kuilinda ngozi yake, na hiyo ndio itakayofanya aweze kustahimili kukabiliana na mwanga wa jua. Vinginevyo labda wanashinda ndani mazingira ya mchana kwenye jua kali, alafu wanatoka jioni au asubuhi. Kwa hiyo ukitumia mafuta haya au kama una mwanao au ndugu yako ana shida hiyo, basi hakuna haja ya kutumia 80,000 kwa mwezi au 100,000. Tumieni mafuta ya mbuyu kumpakaa huyo bwana, atakaa vizuri na ngozi yake haitoharibika haribika kwa sababu za kusababishwa na jua, na atakuwa anapaka asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, inshallah itamsaidia sana. Vivyo hata kama yule ambaye tayari ni albino lakini ngozi yake ishaanza kuharibika, basi anaweza kutumia mafuta haya na yakamsaidia. Lakini vile vile faida nyingine bwana, ambayo kwa leo itakuwa ya mwisho, mti huu bwana una uwezo kuongeza uume eti.
Maumbile ya kiume. Wale wanaohangaika sana kunako swala la kuongeza maumbile ya kiume, au wale wanawake wanahitaji kuongeza hipsi, wawe na makalio makubwa, au wale wanahitaji wanawake wana maziwa makubwa, basi dawa hii itawasaidia sana. Unajua mwanadamu ni mtu ambaye haridhiki. Mungu akikupa kikubwa anatamani kidogo, Mungu akikupa kidogo anatamani kikubwa. Akikunyima kabisa ndio unakufuru sasa. Kwa hiyo kila mtu ambaye hajaridhika na maumbile yake anaweza akafanya anavyotaka. Ili kuongeza uume, hips au ukubwa wa maziwa, utafanya yafuatayo. Utachukua magome ya mti huu wa mbuyu, alafu na tunda la muhegea. Muhegea nimeshaueleza kwenye chaneli hii, ni ule mti ambao una matunda yanabembea kama maziwa. Unakuta anabembea na vikamba fulani yako kama maziwa ya wanawake anabembea. Na nimeshaueleza, hata kule nimeeleza dawa hii pia. Kwa hiyo huku kama ile hujaisoma kule au hujaisikia kule ukajifunza, basi nimekuletea na huku, kwa sababu huu mti pia unahusika na kule, huku nimeutaja na kule nimeutaja. Kwa hiyo unaweza ukatafuta magome ya mti wa mbuyu, ukatafuta na lile tunda la muhegea, kisha ukavitwanga, ukapata unga wake. Unga huo ukauchanganya pamoja, kisha ukaenda kutafuta na mafuta ya ng'ombe. Mafuta ya ng'ombe yanafahamika ni samli. Samli, wengine wanaita samli, ni mafuta yale, yani maziwa yametengenezwa, sijui yamefanyweje fanyweje, wenyewe wanavyojua kuyatengeneza mpaka wakapata mafuta, inaitwa samli. Sasa hiyo samli bwana, ndio utachukua unga wako utachanganya humo. Ukishachanganya humo, utaiweka juani ikae masaa 12 hiyo chupa yenye umetengeneza. Ina maana itachemka ile samli, itakuwa inaingiana na ile dawa yako ya unga. Baada ya masaa 12, sasa hapo ndipo utakapoanza kuitumia dawa yako. Utakuwa unatumia kuchua. Kama ni uume, utakuwa unatumia kuchua kuanzia sehemu ya shina la uume kuja kwenye kichwa. Unafanya hivyo kwa muda wa dakika 5 mpaka 15. Na vizuri, kabla hujatumia dawa hii, kwanza ujikande kande, utafute maji ya vuguvugu na kitambaa kisafi, uanze kujikandakanda lile eneo ambalo unataka kuchua. Unakandakanda ili ile misuli isisimuke. Ikishasisimuka ikatoka kwenye ubaridi ikaja kwenye ujoto joto, ndipo utatumia mafuta ya samli yenye yamechanganyikana na hiyo dawa yako ya aina mbili ya magome ya mbuyu na lile tunda la muhegea. Alafu ndo unakuwa unatumia, unachua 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 mpaka unakuwa unahesabu tu dakika. Zikifika dakika 10, 15 unaacha. Lakini angalizo, usifanye master. Ukiwa unafanya master na hali ya kuwa unatamani kupata ukubwa wa maumbile, hayatotokea. Kwa sababu unapofanya master, ukijichua tu ukajisisimua then ukamwaga, basi ile misuli itasinyaa zaidi. Kwa hiyo vizuri unatakiwa usisimuke utakavyosisimuka unavyoweza, lakini uhakikisha usije ukajimasturbate, yani ukajichua ukajitoa yale manii. Kwa hiyo unatakiwa uwe unakadiria. Unaweza ukapata hamu ya kumaliza lakini usifikie huko. Ukiona hali inakuzidi basi acha, pumzika, baadaye tunaendelea. Kwa hiyo utafanya hivyo. Lakini kwa mwanamke ambaye anahitaji kukuza hips, atakuwa anapaka yale maeneo ambayo anahitaji yakue, anapaka kwa kusigina hivi, kama vile una pikicha pikicha yale maeneo, unasugua sugua, unapandisha na kushusha namna kama hiyo. Vile vile kwa ule mwanamke ambaye anataka maziwa yaongezeke, unapakaa maziwa, alafu unakuwa unaanzia huku kwenye maoteo ya maziwa, unakuja kwenye chuchu, unakuwa unayanyumbua nyumbua kama vile unayavuta. Hii itakusaidia kukuza maziwa yako. Na hii utaifanya asubuhi ukiwa na nafasi na jioni. Na kama utakuwa hauna nafasi ya asubuhi na jioni, basi tafuta muda maalum, hususan zile nyakati za kulala zile, ndio ufanye zoezi hili. Na zoezi hili unaweza ukalifanya ndani ya wiki ya kwanza, wiki ya pili, lakini ndani ya wiki ya pili mpaka wiki ya tatu lazima matokeo uanze kuyaona, au ndani ya wiki ya 4. Kwa hiyo sio zoezi la kusema utafanya wiki moja tunapata matokeo. Inahitaji subira, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 4 matokeo yanaanza kuonekana. Inategemea na wewe mwenyewe maumbile yako yapoje. Lakini kwa wale wanaume ambao walishapitia mchezo wa kujichua ikapelekea maumbile yao yakawa madogo, basi hawa wanatakiwa watumie dawa hii kwa muda wa wiki 6. Inamaanisha mwezi mmoja na wiki 2, ndipo matokeo yataanza kuonekana. Vile vile matokeo yatakapoanza kuonekana, utakapoona umeridhishwa na maumbile uliyokuwa ukiyahitaji, basi unaweza ukaachana na dawa hii na maumbile yatabaki hivyo hivyo. Lakini ukiona hujaridhika, unaweza ukaendelea kutumia, na usije ukazidisha zaidi, kwa sababu ukishazidisha haiwezi kurudi. Kwa hiyo unatakiwa ukadiria haya maumbile nayahitaji mimi labda ni nchi ngapi, imekuwa kwa nchi ngapi, labda ilikuwa ni 4, sasa zimeongezeka labda nchi 3, umekuwa na nchi 7. Basi ukisema nahitaji 7, basi bakisha hapo hapo, achana na dawa hiyo. Inshallah utakuwa vizuri. Inshallah, mimi ni Ustaz Bashiri na hii ni Tiba Fact Online TV. Inshallah tukutane katika darasa zingine katika vipindi vijavyo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na kukumbusha tu darasa hizi zinapatikana katika vitabu maalum ambavyo mimi nimekuandalia wewe mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii. Lengo ni kukusaidia na wewe unufaike na tiba hizi, uweze kujifundisha wewe, uifundishe familia yako, jamii inayokuzunguka, pia uweze kutibia hata watu wengine wenye matatizo hayo. Sababu mtu unaweza kukuta na matatizo kama haya nilikuelekeza, lakini hajui atumie dawa gani. Wewe unakwenda pale unasema, bwana mimi najua kutibu ugonjwa huu. Basi bwana naomba unitibie mimi, nikipona bwana naweza nikakupa hata. Mwingine anakuambia bwana mimi nikipona mimi ugonjwa huu naweza nikakupata shamba, nikakupata nyumba, nikakujengea nini. Unaona, kwa sababu kuna mwingine ni tajiri, lakini ugonjwa labda wa kuparalyze umemkuta, alafu wewe unajua kuutibu kupitia hii dawa. Basi sasa kumtengenezea dawa, andaa hivi vidawa, andaa, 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 andaa vifaa vile, unakwenda unamchua, unamchua, au unawapa ndugu zake wanakuwa wanamchua yale maeneo. Kikubwa tu ana subira, anamchua, anamchua, anamchua. Ghafla bwana ananyanyuka. Hebu chukulia kwa mfano jamaa ananyanyuka. Alafu anapona, anarudi katika shughuli zake za kawaida. Unafikiri atakupa zawadi gani huyo? Kama sio kukujengea nyumba au kukununulia gari kama ana nafasi. Kwa hiyo hizi dawa bwana zinaweza zikakufanya wewe ukapata fedha nyingi sana. Elimu ya tiba ndugu zangu ni elimu yenye thamani kubwa sana. Ni maisha ya watu haya. Tunazungumzia maisha ya watu, uhai huu. Kwa hiyo uhai sio kitu cha kuchezea. Watu wanapata maradhi mengi, hawajui waende wapi, wafanye nini na watumie dawa gani. Leo hii umepata neema ya wewe kujifundisha haya majambo. Ukiweza kumtibia mtu ndugu zangu, utapewa pesa nyingi. Mimi nazungumza hivi, ninawatibia watu wengi, ninawafundisha watu wengi. Kuna watu wananilipa mimi pesa nyingi kwa kuwafundisha elimu hii na kufundisha wewe hapa bure. Wapo watu katika magrupu ya WhatsApp, na hata wewe ukitaka unaweza ukaja ukajiunga. Kule nawafundisha watu elimu hii kwa undani zaidi. Lakini elimu ile na huku vipo sawa, isipokuwa tu huku upate maandishi, lakini kule nakupatia maandishi na kupatia na sauti na ufafanuzi kila hatua utakapokuwa umekwama, tunaeleweshana kwa unyumbulifu zaidi. Lakini katika hizo grupu lazima ulipe kila mwezi, kuna ada yake maalum. Sio kubwa sana, lakini ni ada ambayo inatakiwa wewe ulipie kila mwezi kwa muda wote utakaotamani kujifundisha, na masomo ni kila siku. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimefaidika kwanza kwenye kuifundisha elimu hii, lakini pia nimefaidika pia kwa pale ninapohitaji kumtibia mtu au kumfanyia dua au dawa mtu, wananilipa pesa nyingi sana. Kwa hiyo hii ni elimu ya kutengeneza uhai, afya ya mtu. Kwa hiyo watu wasipuuzie. Kwa hiyo unaweza ukajinunulia vitabu hivyo vya tiba vikakusaidia, na vitabu, ndani ya vitabu ndo kuna mambo mengi ambayo kuna mengine tunashindwa kueleza hapa kwenye media. Kule tunayaweka kwa sababu wewe ukinunua kile kitabu ni wewe na kitabu chako. Kwa hiyo utajifundisha vitu vingine, siri nyingi za utabibu, mambo mbalimbali. Kwa hiyo kwa yule anahitaji kuvipata vitabu hivi, basi anaweza kuwasiliana na mimi kwa njia ya soft ya hizo namba zinazopatikana au zinazoonekana katika screen yako. Na vitabu hivyo vipo kwa njia ya soft copy. Yaani unaweza ukatumia ukiwa nchi yoyote duniani katika njia ya WhatsApp yako au email yako kwa ndani ya dakika chache. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na mimi kisha ukatumiwa vitabu hivyo. Inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.